Uhusiano tulionao kati yetu sisi na Mungu unategemeana na upendo ambao sisi tunao juu ya Mungu na upendo ambao Mungu anao juu yetu. Upendo huu hautegemei vitu au mambo ambayo tunayapata au hali ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo, imarisha uhusiano wako kwa kutazamia pendo lako wewe kwa Mungu. Tengeneza moyo wa kumpenda Mungu. Tengeneza tabia ya kumsikiliza Mungu. Tengeneza tabia ya kumheshimu Mungu. Usiangalie kwamba leo Mungu amekupa kile kitu ulichokihitaji, basi ndio unaongeza upendo. Kesho kwa kuwa hajajibu kama unavyotaka, unapunguza upendo. Bali upendo wako mbele za Mungu uwe ni ule ule, awe amekupa au hajakupa. Na kingine tambua, Mungu ni Mungu, hata kama hajajibu sawasawa unavyotaka, bado yeye atabaki kuitwa Mungu. Katika Warumi Paulo anasema, je, Mungu atakuwa muongo kwa kuwa hajajibu sawasawa na tunavyotaka sisi? Basi tambua hivi, Mungu yeye ni mwaminifu, naye anatupenda sana. Kwa hiyo imarisha upendo wako na Mungu, usitazamie vitu ambavyo Mungu anavifanya juu yako ndio umpende Mungu.